Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, naitwa mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center hapa jijini Dar es Salaam, na tuko na tukio maalum sana ambao huu ni mwaka wa 12 ambao tumekuwa tukifanya matukio ya mkutano wa kuombea East Africa Community katika mataifa sita, mataifa saba, lakini pia kuiombea nchi yetu ya Tanzania iendelee kuwa na amani na kuombea rais wetu Mama Samia ambao tunampenda sana katika taifa letu la Tanzania. Lakini kabla sijaongelea hapo, niseme ya kwamba tuna mkutano huo ambao umeanza tarehe 1 na unaenda mpaka tarehe 7 siku ya 7/7 pale kanisani RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Kwa hivyo kama uko ndani ya jiji la Dar es Salaam au ndani ya taifa la Tanzania, unaweza ukahudhuria mkutano huu ambao unafanyika kila siku kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 1 jioni pale kanisani RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe hapa Dar es Salaam. Lakini pia tumekuja hapa airport kumpokea mtumishi wa Mungu wa kimataifa ambao anaitwa Mama Oracle Dr. Lucy Natasha ambao ametembelea mataifa 100 duniani na Mungu amemtuma kutamka amani kwa kila taifa. Na kila mwaka tunamwalika, na huu ni mwaka wa 12, kila mwaka anatembelea Tanzania mara moja kila mwezi wa 7. Na mwaka jana alikuwepo na alipata nafasi ya kuombea taifa la Tanzania, na hivyo tutakuwa na maombi leo leo ya kuiombea taifa la Tanzania. Ndugu wa Tanzania, pia wale mnanitazama kwa vyombo vya habari, niseme tuko katika wakati mzuri sana ambao taifa la Tanzania linahesabu wananchi wote. Ni vizuri sana kujitokeza kuhesabiwa. Kuhesabiwa ni kibiblia. Biblia inasema ya kwamba hata Yesu alihesabiwa. Kwa hivyo ni kuombe kabisa mwananchi mahali popote ulipo, kipindi hiki ambao taifa la Tanzania pamoja na viongozi wetu wametutangazia kujitokeza siku ya kuhesabiwa, hakikisha kwamba unaonyesha ushirikiano kwa nyumba yako, muko watu wangapi? Unajua hata ukitaka kuhudumia familia yako ni lazima ujue una watoto wangapi. Hivyo rais wetu pia atapata nafasi namna ya kuhudumia Watanzania akijua kwamba ana Watanzania wangapi, aandae budget namna gani, bunge liandae budget ya namna gani. Kwa hivyo niwaombe Watanzania wote, usije ukaogopa ukasema ya kwamba watu wakisikia kuhesabiwa wengine wanaweza kuogopa. Hapana, tukio la kuhesabiwa ni la kibiblia na dini zote ya Kikristo, ya Kiislamu, zote hata wakosa dini wanaamini kuhesabiwa. Kwa hivyo nawahamasisha wote kujitokesha kwa wingi siku ikifika iliyotangazwa, muhakikishe kwamba mmetokea kujiandikisha kwa ajili ya kuhesabiwa. Na jambo lingine nimpongeze rais wetu Mama Samia kwa sababu ya Royal Tour ambayo imefungua mipaka na mataifa mbalimbali. Katikati ya marais wote ambao wamepita East Africa Community katika mataifa saba, Rais Samia amekuja na njia ya kipekee sana. Jambo la kwanza kutembelea mataifa mbalimbali na kuiunganisha taifa la Tanzania na mataifa mbalimbali. Na jambo lingine ni rais wa kwanza kuweza kuingia kwa gari na kuliendesha mwenyewe na kuonyesha mlima Kilimanjaro na kuonyesha mbuga za wanyama. Kwa kweli hatujawahi ona rais mwenye moyo kama huyu. Huyu ni rais ambaye anapenda nchi yake. Na hivyo nampongeza Mheshimiwa Rais kwa ajili ya hiyo na namuunga mkono, na niseme ya kwamba sisi kama kanisa tunaendelea kuombea rais aendelee kuwa na amani na pia aendelee kuwa na afya, na kuiombea serikali ya Jamhuri ya Tanzania, kuombea mbunge, mahakama na kuiombea nchi. Kwa hivyo mkutano wetu, kama unaipenda Tanzania, hata kama wewe sio Mtanzania, hata kama unaishi hapa Tanzania, lakini unajua uko Tanzania. Tuko Tanzania kwa sababu kuna amani. Kukikosa amani, hata hawa waandishi wa habari hawawezi kuwa hapa. Hata sisi hatuwezi kuja airport. Tumekuja airport kwa sababu Tanzania kuna amani. Kwa hivyo ni kuombe kabisa ujitokeshe kuanzia leo saa 7 uje tuweze kuombea taifa. Kumbuka ni siku 7 na mkutano unaisha siku ya 7/7. Ni waombe kabisa Watanzania wote, viongozi wa serikali pamoja na wahubiri wote. Katika mkutano wetu pia tumeita wahubiri mbalimbali akiwemo pia mheshimiwa wa jimbo la Kawe Bishop Gwajima ni mmoja ambao ya watu ambao watahudumu katika mkutano wetu, pamoja na viongozi wa serikali ambao pia tumewakaribisha Katika mkutano wetu akiwemo waziri wa fedha Mwigulu, naye ni mmoja wa mgeni wetu ambao pia atakuwa katika mkutano huu ambao unafanyika hapa RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Kwa hivyo kama hao viongozi wa serikali wamekubali ombi letu, wewe ni nani? Mfanyibiashara, mfanyikazi, unaweza ukahudhuria katika mkutano huu wa kihistoria unaofanyika mara moja kwa mwaka, na tumekusanya makanisa mengi. Katika mkutano huu kutakuwa na zaidi ya makanisa 100 ambao watakuja pamoja kwa ajili ya kuombea serikali ya Tanzania. Mungu awabariki. Aidha, kama kuna jambo lolote waandishi wa habari wanataka kuniuliza, ninaweza kulisema, na kama hakuna, tunaenda kusubiri sasa kumpokea mgeni wetu. Dakika hii ndio ndege inawasili, na hivyo usiondoke, tunataka kuweza kumpokea Tanzania. Huyu mama ametembea mataifa 100 duniani, lakini asili yake ni Mkenya, lakini yeye ni mhubiri wa kimataifa na anaipenda Tanzania na anawasili tunaposema ndio ndege imewasili sasa. Sijui kama kuna swali lolote kwa waandishi wa habari. Tayari tumempokea mgeni wetu ambaye tulikuwa tunamsubiri hapa airport. Ndugu zetu wa Tanzania, niseme ya kwamba kongamano lile ambao ulikuwa unasikia kwa vyombo vya habari la kumiliki na kutawala, kongamano pia la kuombea taifa letu la Tanzania na kuombea East Africa Community linafanyika RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Mimi naitwa Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga, ambao tayari tumepokea mwenyeji wetu wa kongamano, nabii mwanamke wa kimataifa ambao Mungu amemsaidia kutembelea zaidi ya mataifa 100 duniani na amewasili. Hili kongamano, huu ni mwaka wa 12 na kila mwaka tunamuita, na mwaka jana kama wakati kama huu alikuwa tena hapa Tanzania na tena amerudi tena tangu mwaka jana, amerudi tena mwaka huu kuweza kuiombea taifa la Tanzania. Ni katikati ya manabii ambao Mungu amewapatia mzigo kutembea mataifa mbalimbali na kuombea mataifa mbalimbali amani, na sasa Mungu amemtuma katika taifa letu la Tanzania. Nimpatie nafasi sasa aweze kuongea na wewe, lakini ujiandae. Kumbuka siku ya leo kongamano linaendelea na ni siku 7 na litaisha tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya 7/7. Sasa karibu sana mgeni wetu wa Tanzania.
Shukuru sana. Kwanza kabisa ni shukuru kwa ajili ya mapokezi haya. Ampokeaye nabii anapokea thawabu ya nabii, na Tanzania ni kama nyumbani, na nimshukuru sana mwenyeji wangu mtume wa urejesho Apostle Dr. Peter Nyaga pamoja na mke wake Pastor Anna Nyaga, senior pastor wa RGC Miracle Center Tabata, na waumini wote na marafiki waliofika hapa airport kwa ajili ya kutupokea pamoja na timu yangu kwa ajili ya kongamano hii ya kumiliki na kutawala inayofanyika kuanzia, imeanzia jana but nimewasili leo mpaka tarehe 7 ya mwezi huu, mwezi wa 7. Tuko pale kwa ajili ya kongamano la kumiliki na kutawala, na vile vile kongamano hili ni kongamano la kuombea nchi ya Tanzania na vile vile the East African Community. Tunaomba Mungu azidi, that God will continue uniting the East African community and the entire African continent to the glory of God. So tumeandaa hili kongamano kwa ajili ya kuwahudumia watu. Vile vile siku ya Jumapili tutaweza kugawa, we shall be a blessing also to the needy and also to the widows as well. So this conference is basically for praying for this nation and also to pray for the entire East African community. Vile vile nimefika Tanzania kama nabii mwanamke, tunajivunia hapa Tanzania kuwa na rais mwanamke. Kwa hivyo pia naomba nimpongeze mama yetu Samia Suluhu kwa ajili ya kazi nzuri anayoifanya, and she's a role model to us women in leadership. Ninasemanga kila wakati, the rise of a woman is the rise of a nation. Kwa hivyo nampongeza Mama Samia Suluhu kwa vile amezidi kufanya kazi nzuri na vile vile kuunganisha Watanzania wote pamoja na hata kufungua nchi ya Tanzania kwa ajili ya nchi zingine zote duniani. Tumeweza kufuatilia filamu ama documentary ya Royal Tour na imetupendeza, na kila mtu anayetizama ile Royal Film anatamani afike nchi nzuri ya Tanzania, na Tanzania is full of wonderful and amazing people. So vile vile nikimalizia niwakaribisha Watanzania wote, watu wa dhehebu zote wanakaribishwa. Hii ni kongamano ambayo inaenda kuleta uponyaji, inaenda kuachilia kibali. Hii ni kongamano ambayo inaenda kubadilisha maisha yako. I always say when God schedules your deliverance, he schedules your deliverer. Kwa hivyo hii ni kongamano ya ukombozi ya unabii, na ninaungana pamoja na mitume na manabii vile vile pamoja na mwenyeji wangu. Kwa hivyo Watanzania wote mnakaribishwa na maisha yenyu haitabaki vile tena. Ninawapenda na salamu nyingi sana kutoka nchi ya Kenya ambayo is our city of divine assignment.
Mungu akubariki sana nabii. Kabla hujamaliza, pia tuna katibu mkuu wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania yote, na kwa sababu mkutano huu pia tunaalika makanisa yote, na yuko hapa anaakilisha, ataongea dakika moja aweze kuongea na Watanzania pia.
Mtumishi wa Mungu Nabii Daktari Lucy Natasha amekuwa baraka kwa mataifa mengi na imekuwa ni ya baraka tena, tumekuwa naye Tanzania kwa mara nyingine. Amekuwa sasa ni familia ya Tanzania. Kwa bila shaka nitarajie kwamba kuwepo kwake ni kufunguliwa kwako, na naamini tutakuwa na wakati mzuri na wasaa mzuri pia wa kuliombea taifa letu, kumwombea mama yetu Mama Samia, lakini pia naamini ataliombea taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri usikose, kwa sababu anapokuwepo nabii katika taifa lazima majibu yapatikane. Sasa kwa nini ukose wakati nabii ameingia Tanzania? Wale ambao walikuwepo mwaka jana waliona kila alifanya, na taraji mwaka huu amekuja na vitu vikubwa zaidi kuliko mwaka jana. Never miss this opportunity.
Amen. Amen.
Mnaharibu picha.
So wanahabari, tumeshukuru sana na tunasema tukutane RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe kuanzia leo, siku zote tuko pale mpaka tarehe 7.
Anakaa hapo nyuma eh?
Kwa hivyo Mungu awabariki sana, tukutane RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe.
Tayari bosi. Inaishia wapi?
Hiyo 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 hiyo.
Pale 18 inaishia wapi?
Waisraeli ndio nini kupiga hivyo sasa? Cheki Israeli, cheki.
Hivi. Wewe nani? Kikalo. Kuja sababu moja ya watu kufanya vile.
Mimi sijui.
Wanamwiga mapanki.
Mapangika kama mtu akavamia gari.
Sasa akivamia
Nani?